Kinara wa ODM Raila Odinga atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Kiongozi huyo sasa amepuuzilia mbali madai hayo na kusema hajatangaza kuhusu azma yake ya mwaka 2022 na kudai kuwa hizo ni taarifa za kuwapotosha Wakenya.
Huku akiwa mmoja wa watu waliobuni jopo la kukusanya maoni yanayokisiwa kuwa ni ya nia kubadilishwa kwa katiba nchini BBI, watu wengi wanakisia kiongozi huyo atakuwa kwenye mashindano hayo ya mwaka wa 2022. Lakini kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amejitokeza na kupuuzilia mbali madai hayo na kusema hana nia hiyo kwa sasa, na swala lililopo ni kuhakikisha Wakenya wanapata huduma bora, maana bado ni mapema kuongelelea siasa za mwaka 2022. Kupitia kwa barua ya vyombo vya habari iliyowasilishwa na msemaji wake Dennis Onyango, Raila amesema kuwa kauli zake zimesawiriwa visivyo. Nikinukuu, "Sina nia ya kutangaza azima yangu kwa sasa kuhusu uchaguzi wa mwaka 2022, maana bado ni mapema, na kwa hivyo hizi taarifa zinazosambazwa ni za uongo." Kama anavyosema Raila, anaamini miaka mitatu ni mingi, na kwa hivyo watu waache siasa za mapema, na baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa mwaka 2017, sasa ni wakati wa watu kuangazia masuala ya maendeleo nchini. Raila amekashifu hatua hiyo na kusema hali kama hizo ndizo husababisha vurugu za uchaguzi kila baada ya miaka mitano na kuzidisha ufisadi nchini na hata pia kusababisha elimu duni nchini. Japo bado ni mapema kwa siasa za mwaka 2022 kuendelezwa, siasa za urithi tayari zimeshika kasi, huku naibu rais William Ruto akipigiwa upato kuwa mgombezi mmojawapo wakuu wa kiti cha urais. Tangu Raila Odinga na William Ruto kutofautiana baada ya mchafuko wa uchaguzi wa mwaka 2007, vigogo hawa wa siasa hawajakuwa wakionana uso kwa macho, mara nyingi wakichachana katika majukwaa ya kisiasa. Ali Chete, KUTV.